Huwa kuna kushindwa na kushinda. Mimi nakupongeza kwa moyo wako wa uzalendo wa kweli wa Kitanzania, na hili nasema kwa dhati, tunahitaji watu waliokomaa wa vyama mbalimbali kama wewe. Wewe kwa kweli you are a superman. Hongera Lowassa. Na ndiyo maana umeweza kuja hapa kwa upendo mkubwa, kuja kushiriki pamoja maendeleo ya Watanzania. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni maendeleo. Na hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Tanzania ya Watanzania wote. Tanzania ya vyama vyote. Tanzania yenye waumini wote. Tanzania inayojumuisha makabila yote. Lengo ni kulipeleka mbele taifa letu kwa maendeleo ya kweli. Kwa hiyo nasema hapa hadharani, Mheshimiwa Lowassa, kwa heshima kubwa kweli, ninakupongeza sana, ninakupongeza sana. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Lowassa ya kutosha. Hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Hii ndiyo kubwa kwa taifa hili la Tanzania. Na hii inadhihirisha wazi kwamba wananchi wa China ni ndugu zetu, ni marafiki zetu wa kweli ambao wanatoa misaada yao bila masharti yoyote. Napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kushirikiana na wananchi wa China katika kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa manufaa ya nchi zote mbili na kwa manufaa ya watu wetu tunaowaongoza. Asanteni sana. Shishen, shishen, asante sana. Jambo la kufurahisha ni kwamba hawakuanza leo. Urafiki wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti Mao uliweza kupatikana kwa reli ambayo ni simbo ya urafiki huo wa China na Tanzania, reli ya Tazara pamoja na kiwanda cha urafiki na mambo mengine mengi. Tutaendelea kuendeleza urafiki huo. Ndugu zangu wanajumuiya wa chuo kikuu, maktaba hii, ndugu zangu wanachuo, ninakipongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kinafanya kazi nzuri. Mumejenga misingi mizuri. Heshima ya chuo kikuu hii imeendelea kuwepo katika miaka mingi. Ndugu Vice Chancellor na mwenyekiti wa baraza la chuo, endeleeni kufanya hivyo. Endeleeni kulinda heshima ya chuo hiki. Endeleeni kuhakikisha nidhamu inajengeka. Endeleeni kuhakikisha yale wanayostahili kuyapata wanafunzi wayapate kwa wakati. Ninaambiwa kwa mfano sasa hivi swala la mikopo ni kama wanafunzi 60% tu ambao wamepata wa mwaka wa kwanza, wengine bado. Bodi ya mikopo iko hapa, Wizara ya Fedha mko hapa, muendelee kushughulikia wale ambao wanastahili kupata mikopo, wapate mikopo yao haraka. Na kwa bahati nzuri, kwa nafasi ya leo ninaipongeza sana bodi ya mikopo kwa jinsi inavyoshughulikia kufuatilia madeni ya mikopo. Mwaka juzi walifuatilia bilioni 21, mwaka jana wamekusanya zaidi ya bilioni 181. Endeleeni hivyo ili kusudi fedha zinazopatikana ziendelee kuwakopesha vijana hawa watoto wa maskini waweze kupata elimu yao kama ambavyo wengine tulipata elimu hiyo hiyo. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio mawaziri wakuu wa kesho, hawa ndio wabunge wa kesho, na hawa ndio taifa lao la kesho kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli.
Kwa hiyo ninawapongeza, lakini nitoe wito kwa walimu, muendelee kuwa strict katika masuala ya masomo. Digrii za desa hazitakiwi. Digrii ni lazima iwe digrii. Digrii ya chuo kikuu inaheshimika duniani, isije mkairudisha ikawa digrii ya kawaida. Digrii iwe digrii kweli. Yapo ambayo tumeanza kuyasikia madogo madogo yanayofanyika. Nina uhakika mkuu wa chuo utayasimamia. Yapo ambayo nimeanza kuyasikia madogo madogo, nisingependa kuyasema sana, lakini yapo, sipendi kuyasema hapa. Wenye kusikia na wamesikia. Wanafunzi wengi wana qualification za kutosha, lakini za bure bure sio nzuri. Na nina uhakika kupatikana kwa maktaba hii mtaitumia sasa kusoma vizuri. Mtu ukienda kule maktaba utadesa vizuri kwenye vitabu vilivyoko kule. Na wengine mnaita siku hizi nasikia mnaita madini. Utapata madini yako vizuri kwenye vitabu hivyo. Simamieni heshima ya chuo kikuu. Hakuna sababu ya kuwa na maktaba nzuri ya namna hii na kubwa namna hii, halafu quality ya elimu ya chuo kikuu ishuke. Ni lazima sasa iendelee kupanda. Lakini wito wangu mwingine kwa jumuiya ya wanachuo kikuu, hakikisheni mnaitunza maktaba hii iweze kutumika vizazi na vizazi. Waswahili husema kitunze kidumu. Aidha, hakikisheni maktaba hii linakuwa sio jengo peke lake, bali liwe jengo lililojaa vitabu, ili mwanachuo anapokwenda kuangalia reference aweze akaipata kwa uhakika na chapisho lolote liweze kupatikana kwa wakati. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuitunza heshima kubwa tuliyopewa na ndugu zetu wa China ya kujijengea maktaba hii ya aina yake. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito ya huduma za maktaba na taasisi za umma na binafsi pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha tunatumia maktaba hii pamoja na maktaba zingine, lakini tuwahakikishie watoto wetu pia na kuwajengea utamaduni wa kujisomea. Ndugu zangu, kama mlivyosikia katika mradi huu, mbali na jengo la maktaba, kuna jengo pia la kufundishia lugha ya Kichina. Na wasihi sana Watanzania wenzangu kuchangamkia fursa ya kujifunza lugha ya Kichina. Yapo manufaa mengi ya kujifunza lugha ya Kichina kwa sasa. China ni taifa lenye idadi kubwa ya watu zaidi ya bilioni 1.3 na ni taifa la pili kiuchumi duniani. Limepiga hatua kubwa kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hivyo kujifunza Kichina kuna manufaa mengi. Mathalani, kwa mwaka watalii milioni 130 kutoka China hutembelea sehemu mbalimbali. Milioni 130 kwa mwaka hutembelea sehemu mbalimbali. Sisi Tanzania kwa mwaka huwa tunapata watalii milioni 1.5. Tungechukua tu hata watalii milioni 30 wakaja hapa, mnajua ni kwa namna gani tungeweza kuiendeleza sekta ya utalii. Na hawa Watalii wote wengi wao wanazungumza Kichina. Kwa hiyo kwa kuanzisha safari za ndege moja kwa moja kutoka China hadi hapa nchini ambazo zinategemewa kuanza, ni wazi kuwa idadi ya watalii kutoka China itaongezeka. Na kama itaongezeka, maana yake watahitaji wazungumza Kichina wengi pamoja na wazungumza Kiswahili wengi. Kwa hiyo kuanzishwa kituo cha kufundishia lugha ya Kichina si kupoteza, ni faida pia kwa maendeleo ya ulimwengu wa kisasa. Ndugu zangu, moja ya vipengele vikubwa katika awamu ya serikali ya awamu ya tano ni kuimarisha na kuboresha sekta ya elimu nchini katika ngazi zote. Tangu tumeingia madarakani, tumechukua hatua mbalimbali kufikia azima hiyo. Kwa mfano, mbali na msaada huu kutoka China, kwenye chuo hiki tumejenga majengo 20 ya hosteli yenye uwezo wa kubeba wanachuo 3840. Katika chuo kikuu cha kilimo Sokoine kilichopo Morogoro, tumetoa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kujenga maabara kubwa, multipurpose laboratory. Aidha, tumewapatia shilingi milioni 700 za kujenga mgahawa cafeteria itakayochukua wanafunzi 400 kwa mpigo. Na pia tumewapatia shilingi bilioni 2 nyingine za ujenzi wa hosteli zitakazochukua wanachuo 700. Hiyo ni Sokoine. Kwenye chuo kikuu cha Mzumbe tunajenga hosteli itakayochukua wanachuo 1000 kwa gharama ya shilingi bilioni 6.5. Na pia tumetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.84 kwa ajili ya kujenga maktaba na hosteli kwa kampasi yake ya Mbeya. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu mingine, kwa mfano nyumba, maabara, kambi za mihadhara na kadhalika, inaendelea kwenye vyuo vikuu vya umma kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Mheshimiwa Waziri ameshaeleza kuhusu chuo kikuu cha Ardhi. Kwa upande wa elimu ya msingi, tumejenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari 551 kwa gharama ya shilingi bilioni 84.7. Mbali na kujenga miundombinu, tumepanua wigo na kuchukua hatua za kuboresha na kuimarisha elimu zetu. Vyote mnafahamu hivi sasa tunatoa elimu bure kwa shule za msingi hadi sekondari kwa kila mwezi bilioni 23.8. Tumeongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu kutoka 98,000 hadi kufikia 124,000 hivi sasa. Hii imewezekana baada ya kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 348 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 427 mwaka huu. Nitumie fursa hii kuipongeza bodi ya mikopo kwa kutoa mikopo kwa wakati na kwa uchambuzi mzuri. Lakini mwaka jana pia mmekusanya bilioni 21.7. Kama nilivyosema, mwaka jana mmekusanya bilioni 181.49. Hongereni na zitumieni kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi wengine. Sambamba na hayo, tumesambaza vifaa vya maabara vyenye thamani ya shilingi bilioni 16.9 kwenye shule za sekondari 1100. Mtu utatoka hapa Dar es Salaam utaenda kumtembelea boyfriend wako au girlfriend wako UDOM na kurudi, kwa sababu patakuwa hakuna matatizo ya usafiri. Tunafanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya Tanzania. Tanzania lazima tuibadilishe. Ndio maana tumeamua kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge ili kwenye siku zinazokuja ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikatimie, ili na sisi umeme wetu tutakao kuwa tunawauzia wananchi wa kawaida uwe umeme wa bei ya chini kuliko umeme tunayolipa sasa hivi. Tutaendelea kuyafanya mengi.
Tunayafanya haya yote kwa kutambua kwamba tuna jukumu kubwa la kuleta maendeleo ya kweli ya taifa letu. Kwa mara nyingine, ndugu zangu wanachuo, napenda kuwashukuru sana sana serikali ya China kwa upendo mkubwa inayoendelea kuonyesha katika nchi yetu. Na nilikuwa nazungumza naye na bahati nzuri amekubali kwamba kuanzia mwaka kesho ataanza kuchukua pia Watanzania kwa ajili ya kupeleka training kwa ajili ya shughuli hizi za maktaba. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, amesema wametoa tena fedha nyingine kwa ajili ya mkoa wa Kagera na maeneo mengine. Nina uhakika hawataishia hapo, wataendelea kuisaidia nchi yetu. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kuitumia vizuri misaada hii ili kusudi iweze kuleta impact kwa maendeleo ya Watanzania, iweze kuleta manufaa kwa maendeleo ya Watanzania. Nitashangaa sana kama siku moja nitakuja kuitembelea hii maktaba nikute imechorwa chorwa, nikute karatasi kwa mfano zimo kwenye special reserve zinachanwa zinawekwa ndani na mengine mengi, vitabu vimeharibika. Nitashangaa kwa sababu maktaba hii inatakiwa iwe ukumbusho kwa Watanzania, lakini hata kwa nchi jirani na watu wengine ndani ya Afrika watakaokuwa wanakuja kwenye maktaba hii. Hii ni ushindi mkubwa wa maendeleo na ni ushindi mkubwa wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na China. Kwa ndugu zangu mabalozi mliokuja hapa, napenda kuwashukuru sana na napenda kuwahakikishia Tanzania itaendelea kushirikiana vizuri sana na nchi zenu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli katika basis ya win-win situation. Daima tukisimama pamoja tutafanikiwa. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena na kushukuru waziri kwa kunialika. Na washukuru viongozi wengine wote. Mungu ibariki maktaba hii. Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu ubariki uhusiano wa Tanzania na China. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.